Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Live Africa Media? Kumbuka hii ni Live Africa Media na pia tuko na exclusive fupi sana kutoka kwa Samuel MV Bukoba. Na kabla ya yote nikukumbushe tu kwanza kusubscribe na kuturn on notification, kile kikengele ambacho kinakuwa pembeni yako ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho kinaendelea hapa ndani. Niko na Samuel. Bana, mambo vipi brother?
Safi kabisa, habari za uzima?
Ah, shwari.
Ndio.
Ilikuwa jana tukutane lakini naona mambo kidogo yakaingiliana. Meli ya MV Bukoba, ukiambiwa MV Bukoba sasa hivi wewe kitu gani ambacho kinakuja kwenye akili yako?
Yaani moja kwa moja tunaenda kwenye mada yenyewe.
Yes.
Kwa majina naitwa Samuel MV Bukoba, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, lakini pia ni manusura katika ajali ya meli ya MV Bukoba mwaka 96 tarehe 21 mwezi wa 5.
Yeah. Ah.
Mtu akiita Samuel MV Bukoba tayari feelings zinarudi nyuma.
Okay.
Samuel MV Bukoba ni jina ambalo niseme kwamba kwangu ni hatari. Ni hatari kwa sababu akisema Samuel MV Bukoba nakumbuka ajali ya meli MV Bukoba.
Yeah. Na labda wakati umesema ni kama miaka mingapi imepita? Ni miaka mingi sana. Tuseme miaka zaidi ya miaka 20 sasa, sio?
23.
23, sio? Na miaka 23 ulikuwa na umri gani mpaka sasa? Yaani ukikadiria mpaka sasa hivi.
Sasa miaka 23 wakati wa ajali ya meli MV Bukoba nilikuwa ni mtoto mwenye miaka 4. Nilikuwa ni mtoto mwenye miaka 4 na katika ile ajali tulikuwa zaidi ya abiria 1963, lakini walikufa watu wote, wakaokolewa watu wazima 15 na mtoto mmoja ambaye ndio Samuel.
Miaka 4. Okay. Labda wakati wa uokoaji kama mtoto ulikuwa unaona mazingira gani watu wakiwa wanazama, labda na kumbukumbu zako mpaka sasa hivi unakumbuka labda kuna mtu ambaye ulikuwa unasafiri naye, huenda labda ndugu, sio? Kwa sababu miaka 4 it means kwamba ulikuwa na mtu mkubwa kama mzazi au ndugu yoyote ambaye ulikuwa unasafiri naye. Kwa kumbukumbu zako labda uliokuwa unasafiri naye hasa kama ni mzazi ama ni ndugu tu, ilikuwaje?
Katika ile safari ya meli MV Bukoba nilisafiri na wazazi wangu, baba na mama. Tulivyokuwa tukitoka Bukoba tunaelekea jijini Mwanza, tulipita kisiwa kimoja kinaitwa Kemondo, na pale Kemondo kuna abiria wengine walikuwa wanasubiri ile meli MV Bukoba.
Yeah.
Kwa hiyo walivyopanda tukawa tumeondoka kutoka Kemondo kuelekea jijini Mwanza. Tulifika katikati ya ziwa Victoria, meli ilianza kuyumba na matokeo yake ilizama ile meli.
Okay.
Jinsi nilivyookolewa wakati ajali inatokea, nilikuwa nimekaa na wazazi wangu, baba na mama. Tulikuwa tumekaa juu ya meli MV Bukoba. Ile meli ilikuwa ni kubwa, ilikuwa zaidi ya ghorofa 3. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa mwishoni kabisa, mimi na wazazi wangu. Kwa hiyo ilivyofikia saa 10 meli ilianza kuyumba na matokeo yake ilipata ajali. Jinsi ilivyozama ilididimia kwa kwenda chini. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo ile floor ya kwanza na floor ya pili watu wote walikufa. Ikabaki ile floor ya mwisho ambako nilikuwa nimekaa mimi na wazazi wangu.
Yes.
Kwa hiyo baba alitoka kule juu akashuka chini kuangalia jinsi gani tutajiokoa na ajali ya meli ya MV Bukoba.
Yeah.
Baba alivyoshuka kufanikiwa kurudi, mauti kama imemchukua.
Okay.
Nilikuwa nimebaki na mama, mama alikuwa amenibeba mkononi. Sasa wakati naye anahangaika jinsi gani tutajiokoa na ajali ya meli ya MV Bukoba, ile sehemu tulikuwa tumekaa kulikuwa na mikungu ya ndizi.
Okay.
Unaona mkungu wa ndizi ukiukata kuna ule mtu wake kile kikonyo, anaita kikonyo kile.
Yes.
Kwa hiyo mama akawa anahangaika jinsi gani tutajiokoa na ajali ya meli ya MV Bukoba. Lakini kama unavyojua akina mama wana uchungu sana na watoto wao. Kwa hiyo akaona kwamba kuliko kufa wote, acha mtoto apone.
Yeah. Kweli. Kweli kweli.
Akawa amenirusha juu. Alivyonirusha juu, nilivyokuwa nikishuka ilikuwa kwamba niondoke kwenye maji.
Yeah, okay.
Lakini ule mkungu wa ndizi ukanichoma sehemu ya tumbo, ukawa umenasa shati.
Okay.
Ulivyonasa shati, mama naye akawa ameondoka, nikimuona kwa macho yangu, mauti kama imemchukua.
Pole sana.
Kwa hiyo nilivyokuwa nikihangaika pale juu ya mkungu wa ndizi, nikawa nimekunywa maji bahati mbaya, nikawa nimepoteza fahamu. Wale waokoaji walivyokuja walikuwa wameokoa zaidi ya maiti 40, mimi wakanihesabu maiti 41.
Okay.
Wakijua kwamba nimekufa, kumbe nimepoteza tu fahamu, nimekunywa maji.
Okay.
Unaona? Sasa baada ya kufika pale, wale waokoaji wakanichomoa kwenye ule mkungu wa ndizi wakijua ni maiti. Wakawa wamenitupia kwenye mtumbwi na kunichanganya na zile maiti wakijua nimekufa. Unaona?
Sawa sawa.
Lakini Mungu akazuia tena kifo changu, akatuma mkungu wa ndizi. Ule mkungu wa ndizi ndio uliweza kuchoma sehemu ya sikio hapa, kuna alama iko hapa, ikawa imetoboa ikazama ile nanga.
Okay.
Baada ya kuzama ile nanga ndio fahamu zikarudi, nikaanza kulia kwa uchungu, wakajua yule mtoto bado yuko hai. Ndio kuokolewa kwangu.
Bana, ni story ndefu sana, lakini ninachotaka kujua tangu ulivyokuwa mdogo na wakati unatumia usafiri wa meli, na vipi labda kwa sasa bado unatumia usafiri wa meli ama hutaki kusikia kabisa usafiri wa meli?
Siku zote hata Biblia inasema kwamba mbeba maono hafi mpaka maono yake yatimie.
Okay. Yeah.
Kama umepangiwa kifo cha maji utakufa tu, hata kama utakuwa unakwepa maji.
Yeah.
Kama umepangiwa ajali ya basi utakufa tu, hata kama utakuwa unakwepa kupanda mabasi. Mimi huwa napanda tena, sina shida. Hata juzi nimetoka Ukerewe nimepanda meli.
Na ukipanda unakumbuka yani kitu gani kinakuja labda kwenye?
Feeling zinakuja, yani nakumbuka, yani hakuna cha zaidi ya kukumbuka wazazi wangu tu.
Na labda je, ukipanda ukiwa katika meli ni vitu gani ambavyo unazingatia labda kwa ajili ya kujihami?
Ndio. Lazima nizingatie kuna vile vifaa vya kujiokoa kwenye ajali za yani tuseme kwamba inaweza ikatokea ajali, lakini kuna vile vitu ambavyo unaweza kujizuia na ajali.
Yes, yes. Yeah.
Kuna yale maboya ya kuvaa, lakini kuna tuseme kwamba kuna vitu vingi ambavyo serikali imeshaweka vitu vya kuweza kujihadhari na ajali.
Na pia nikurudishe nyuma kwa sababu kuna watu ambao hawatumii kabisa yale manini makoti yale ambayo yanatumika katika kusafiria katika meli, na kuna watu unakuta wanapuuzia. Labda kwa kweli unawaambia nini watu kama hao hapo?
Mimi nipende tu kuwashauri kwamba unajua siku zote mtu ambaye hawezi kusikia, tuseme kwamba ni mtu, yani mimi huwa nawachukulia ni watu wenye dharau, kwa sababu unapoambiwa funga mkanda, funga, kwa sababu hiyo ni kwa ajili ya maisha yako wewe mwenyewe. Unaona, kwa mfano ikitokea ajali, anayepata nani majeruhi zaidi ni wewe abiria.
Yeah.
Kwa hiyo unavyoambiwa kwamba funga mkanda au vaa maboya ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa Watanzania wenzangu ambao tunasafiri kila mara, hata kama hausafiri, na najua ipo siku utasafiri, zingatia sheria zinazokuwa ziko ndani ya chombo cha usafiri.
Okay, na kwa sasa nafahamu kwamba Samuel MV Bukoba, mimi ndo nafahamu jina hilo. Labda tofauti na Samuel MV Bukoba, ni jina gani ambalo walikupa wazazi?
Wazazi walinipa Samuel kama Samuel, lakini wakati wanafariki wale wazazi wangu sikuwa nakumbuka majina yao.
Yeah.
Lakini pia wakati ajali inatokea, kipindi cha nyuma ni tofauti na sasa hivi.
Okay.
Utandawazi wa sasa hivi umebadilika.
Okay.
Sasa hivi mtoto wa sasa hivi mwenye miaka miwili, kwanza miwili tu, mimi nilikuwa na miaka 4.
Huh. Huh.
Mtoto anaweza kutumia nani anaweza kutumia hizi simu kubwa. Ni mtoto mwenye miaka 2.
Oh, smartphone, yeah.
Tofauti na mtoto wa kipindi kile mwaka 96 tulikuwa yani wanaitaga mambumbumbu fulani hivi. Yani ambao yani hawawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo kukumbuka ilikuwa ni vigumu.
Yes.
Kwa hiyo serikali ndio imenipa jina la Samuel MV Bukoba, ikimaanisha sifahamu ukoo wangu wala kabila langu sifahamu. Kwa hiyo
Kwa hiyo wewe mpaka hapo tunavyoongea huna kabila.
mimi sina kabila, lakini ni Mtanzania. Wasije wakasema mimi mkimbizi, mimi ni Mtanzania.
Yeah.
Maana stories zinavyoelezewa, zinavyoelezeka pale tulipokuwa tukiishi mimi na wazazi wangu, wanasema kwamba baba alikuwa ni mtu wa Bukoba Kanyigo, lakini mama pia alikuwa ni Msukuma. Mpaka watu huwa wanasema kwamba hata lafuzi yako wewe ni Msukuma, mara wengine wanasema wewe ni Muhaya, wewe ni mtu wa kwetu Bukoba.
Kila mtu na maneno yake.
Kwa hiyo mimi ni Mtanzania.
Lakini kwa sasa vipi, una familia labda kuoa mke na watoto?
Bado.
Na ufikiri labda?
Nafikiria mimi ni mwanaume, lazima niwe na familia mzee, ili nije nitengeneze ukoo wangu sasa.
Yeah.
Ni sitaitwa tena Samuel MV Bukoba. Ina maana kwamba nikija kuoa basi nitatumia ubini wa mke wangu.
Kwa hiyo sasa unajua kwenye huwezi kutumia ubini wa mke wako kwa sababu lazima mtoto atafuata jina la baba. Yaani jina la baba na jina atafuata kama Samuel MV Bukoba, ukapata mtoto anaitwa Eric.
Ndio.
Sio? Ataitwa Eric MV na kuendelea huko, sio?
Sasa tunataka tuifute MV Bukoba. Maana hii jina sasa itakuwa limebeba mauti rafiki yangu. MV Bukoba, na kizazi tena kija kiitwa MV Bukoba. Hapana.
Lakini pia tunafahamu kwamba Samuel unaimba nyimbo za Injili.
Ndio.
Na je, uimbaji wako nyimbo za Injili umekuja baada ya kutoka kwenye ile kwenye ajali ya nani ya maji?
Hiyo pia imechangia kutokana, unajua tuseme kwamba yani kama Yaani niseme kwamba wakati wa hiyo ajali huwa inanikumbusha vitu vingi.
Yeah. Yeah. Mm.
Alafu nikiangalia kwamba katika watoto tulikuwa watu wengi, watoto wengi, kwa nini mimi nilibaki mimi peke yangu?
Mm. Yes.
Ina maana kwamba Mungu alinichagua.
Yeah.
Yaani Mungu alinijua tangu niko tumboni mwa mamangu kwamba huyu atakuja kuwa mtumishi wangu.
Kweli kabisa. Mm.
Kwa hiyo hata kwenye ajali aliniacha kwa kusudi maalum.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi nikaona kwamba nisizubae zubae hapa, Mungu aliniacha kwa kusudi maalum, acha nimtumikie.
Ufanye. Yeah, kweli.
Kwa hiyo nilifanya kama sadaka ya shukrani kwa njia ya nyimbo, yani kwa njia ya kuhubiri, njia ya kuhubiri kwa nyimbo.
Mm. Okay.
Unaona?
Na umeanza kufanya hiyo kwa muda gani mpaka sasa kuanza kuimba nyimbo za Injili?
Tangu mwaka 2013.
Mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi?
Sasa hivi nina albamu 4.
Albamu 4. Ni nyimbo nyingi sana, zaidi ya nyimbo kama 20 na kitu, sio?
Yeah.
Okay, na katika uimbaji wako wa nyimbo za Injili, unaona kabisa nyimbo zako unazielekeza katika namna gani?
Ndio.
Uimbaji wako, labda ujumbe wako hasa unalenga labda katika vitu ambavyo vimekukuta, labda ushaimba nyimbo ambayo inakumbusha vile vitu vilivyokukuta nyuma.
Kuna baadhi ya nyimbo ambazo zinakumbusha, yani zinanikumbusha nyuma, lakini kuna baadhi ya nyimbo ambazo zinatia moyo jamii.
Okay.
Lakini kuna baadhi ya nyimbo zingine ambazo zinatia moyo watoto yatima.
Okay.
Ukiangalia mimi nimepitia maisha ya uyatima, nimekaa kwenye vituo vya mayatima zaidi ya vituo 3. Kwa hiyo nafahamu maisha yaliyoko kule, unaona.
Okay.
Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo nawatia mayatima wenzangu. Zinawatia nguvu, zinawatia imani ya kusonga mbele. Wanatamani kwamba na sisi tufike kama kaka yetu Samuel MV Bukoba. Yale niliyoyapitia kweli, nikisimama na kuongea, hata kama kuna mtu alikuwa amekata tamaa, lazima atainuka.
Yeah. Bana, mimi nikushukuru tu kwa time yako kwa sababu nimesikia kwamba leo unaenda Dar.
Ndio.
Na kitu gani ambacho labda kinakupeleka Dar?
Nipo nenda kwenye huduma, lakini pia nina interview pale Star TV.
Mm. Mm. Okay. Basi mimi nikutakie kila la heri na safari yako.
Ndio.
Nafikiri tutakutana baada ya kutoka Dar, tutarudi. Lakini nikukumbushe tu kwamba hii ni ilikuwa exclusive fupi sana kutoka kwa Samuel MV Bukoba, na pia tutakuwa na story nyingi sana kuhusiana na Samuel. Usiache tu kusubscribe na kuturn on notification, bila kusahau anayefanya nionekane vizuri na sauti inasikika vizuri ni Director Kelvin Henry. Ciao.